Tunawakaribisheni nyote kutazama matendo ya kanisa. Ni kipindi kinachoelimisha kirushwacho Star Religion. Utajua mambo mengi ajabu, utaona vipaji mbalimbali. Moto wetu matendo ya kanisa, Mungu kwanza, mengine baadaye.
Ni matumaini yangu mtazamaji umeamka salama kabisa kwa siku nzima hii ya leo. Asante sana kuwa miongoni mwa mibaraka kwa kutazama tu Star Religion. Karibu tena katika kipindi chako pendwa cha Matendo ya Kanisa, kipengele cha uimbaji na karama kutoka makanisani. Na leo tuko hapa katika mji wao wakubwa panaitwa Capri Point, na tuko hapa na waimbaji kutoka katika kanisa la Waadventista Sabato Capri Point. Na kabla hatujaenda mbele zaidi, tupate ombi kutoka kwa mzee wa kanisa hili ambaye atatufungulia, na baadaye tutakuja tuzungumze mengi zaidi kuhusu uimbaji na karama kutoka hapa kanisani Capri Point. Karibu sana.
Mtakatifu, mtakatifu, mtakatifu Mungu wetu uketie mahali pa juu mbinguni, jina lako takatifu litukuzwe sana. Tunasema asante kwa ajili ya upendo wako. Leo ni siku takatifu, siku ya Sabato ambayo uliitenga ikiwa ishara kati ya wanadamu, na wana wako wamekuja mbele yako kwa ajili ya kukuabudu. Masaa haya mchana, wana na binti zako ambao uliwaumba ukawawekea vipaji vya uimbaji, na wameamua kuzitumia karama zao kwa ajili ya kukutangaza wewe Mungu kwa njia ya uimbaji. Leo mchana Baba, wakiwa hapo wanakutukuza kwa ajili ya njia ya nyimbo, ruhusu sauti zao sasa zikasikike, kile ambacho wataenda kukitoa kikawe ni mafundisho mazuri hata kwa wale ambao wanasikiliza, hata kwa mataifa ambao bado wanakutafuta wewe, wakaweze kubarikiwa na kuongolewa kutokana na nyimbo hizi, katika jina la Yesu, amen.
Amina, asante sana. Naam, tumetoka katika ombi kwa mzee wa kanisa. Kwanza tu mzee wa kanisa, tafadhali kidogo tu ujitambulishe jina lako, unaitwa nani?
Mimi kwa jina naitwa Yohana Rubeni, ni mzee wa kanisa.
Oh, wow. Kuna baadhi wamecheka. Yohana Rubeni ni miongoni mwa wazee wa kanisa.
Ndio, tupo wawili,
Mpo wangapi kanisa hili? Wawili. Ambaye wa kwanza anaitwa nani?
Yohana Rubeni,
Wa pili anaitwa nani?
Joeli Ogwai.
Cho?
Joeli Ogwai.
Ongwai, ni Mjaruo.
Ogwai.
Sawa kabisa. Asante sana mzee wangu. Karibu katika kutazama waimbaji wako kwa siku hii ya leo. Na tunashukuru kwa mwito wenu kutuita kuja kufanya mahojiano na waimbaji.
Asante, nashukuru.
Tunashukuru sana. Na mtazamaji, kama unajiunga na sisi sasa, ni kipengele cha uimbaji na karama kutoka makanisani, na tuko na waimbaji hawa kutoka Capri Point huku jijini Mwanza, Tanzania. Karibu uwe pamoja na sisi, hujachelewa bado unavyojiunga na sisi, lakini maoni yako ni muhimu sana katika namba zinazopita chini ya kiambaza chako hapo, na sisi tutafanyia kazi. Kumbuka kutufuatia katika mitandao ya kijamii ukiandika YouTube channel Sifa International Media, lakini bila kusahau Matendo ya Kanisa, lakini pakua program tumishi ya Star TV Online, utakuwa pamoja na sisi. Karibu sana uwe pamoja na sisi. Sasa nitaanza kuongea na mwenyekiti wa kwaya ama msemaji wa kwaya.
Asante sana mtangazaji.
Unaitwa nani?
Kwa majina yangu naitwa Emmanuel Zebedayo.
Zebedayo. Miongoni mwa mzee wa kanisa au?
Hapana, mimi ni mwenyekiti wa kwaya kwa mwaka huu.
Kwa ninavyosikiaga sikiaga unaitwa mchungaji.
Hiyo ni almaarufu sasa nickname.
Nickname. Mchungaji, sawa. Unaweza kutueleza kwa ufupi tu kwamba kanisa hili ama kwaya hii ilianza na waimbaji wangapi?
Katika historia ya kwaya hii imeanza na waimbaji 10 wakitokea kanisa mama Kirumba kama mass choir. Na hivyo tumesafiri toka mwaka 2001, kanisa hili sasa likawa kanisa, nasi mwanzo wa kwaya huo tukaanza na waimbaji hao.
Miongoni mwa waimbaji hao 10 wamo humu wote mpaka sasa?
Hebu hesabu.
Kwa mwaka huu hapana.
Hata wewe pia haukuwemo kwenye 10.
Yupo mmoja.
Yuko wapi?
Huyu sauti ya pili.
Sauti ya pili, anaitwa sauti ya pili. Sauti ya pili, simama. Okay, mama. Habari ya uzima?
Safi kabisa, habari za Sabato.
Salama, unaitwa nani?
Naitwa Imelda Odiero.
Mke wa mzee wa kanisa. Odiero, eh? Ogwali. Unajua majina ya O, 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 O. Mimi najua tu ni mmoja. Sawa mama. Mlianza na watu 10 kama msemaji alivyosema. Mlipata changamoto zipi pale mwanzo mlivyoanza uimbaji wenu ikiwa ni mass choir?
Tulivyoanza kuimba kwaya, watu wakawa wanapungua, wakiona kwaya ina watu wachache, mara sauti ya kwanza wako wawili, wako watatu. Tukaenda hivyo hivyo, hatimaye watu wakaongezeka mpaka sasa unatuona jinsi tulivyo. Nafikiri kwaya imekuwa.
Ni kipi chachu zaidi ambayo iliwafanya watu wakazidi kuwa wanaongezeka?
Watu walikuwa wanazidi kuongezeka wanavyoona wale wanakwaya walioanza wana nia ya kuimba na wana nguvu na wanamtumikia Mungu kwa haki na kweli. Walikuwa na bidii sana ya kuimba.
Imekuwaje wewe miongoni mwa watu 10, yani sawa na ile zaka na sadaka moja ya 10 umebaki. Imekuwaje wewe umebaki mama, wengine wote hawamo?
Napenda kwaya tangu utotoni, napenda kwaya mpaka sasa napenda kwaya. Kwa hivyo hata tukiwa wawili watatu, ni kipaji changu, nitaimba.
Wewe unaimba. Mpeni amina mama. Amina sana. Asante sana. Unawapa somo gani sasa kwa waimbaji ambao wanakuwa wanaingia mwaka huu, wanaingia mwakani, ngoja nipumzike. Mwaka huu anaingia mwakani napumzika bwana, hamna kwaya hii.
Nafikiri waliomo wana matumaini na hata ambao hawajaingia wanatamani kuingia, tunawakaribisha wajiunge, tumtumikie Mungu kwa njia ya uimbaji.
Asante sana. Mpe msemaji hapo. Sijajua cheo chako kaka kwenye kwaya. Mama na wewe cheo chako eh? Sawa. Cheo chako ni nini mama?
Mimi ni katibu wa kwaya kwa mwaka huu.
Kwa hiyo hela hawezi katoka bila katibu kuandika. Si ndivyo? Twende kaka hapo. Cheo chako ni nani?
Kama ilivyo taratibu ya kanisa letu, kila mwaka watu wanachaguliwa kushika nafasi mbalimbali. Kwa mwaka huu ni mwenyekiti wa kwaya hii.
Oh, wow. Sana mwenyekiti kwa mwaka huu.
Asante.
Tuelezee sasa nini malengo yako katika kuongoza kwaya hii kwa mwaka huu?
Mungu akipenda, malengo ambayo tuko nayo mwaka huu kwanza ni kufika mbali. Cha kwanza tuna lengo ya kutengeneza audio.
Eh? Okay.
Mungu akitubariki audio 3.
Yaani tatu mfululizo, yani album ya kwanza audio, album ya pili audio, album ya tatu audio. Jamani simjipe amina.
Halafu pia Mungu akitusaidia tuna mpango wa kutoa sasa nasi video, watu watuone kama wanavyotazama muonekano.
Video. Santuri muonekano. Nazo tatu.
Mungu akijalia, lakini lengo letu ni tuanze na moja.
Mwanzo na moja. Nini miradi yenu sasa ambayo mmetarajia au michango ambayo mnatarajia kuifanya ili ifanikishe hayo malengo yenu?
Asante ndugu mtangazaji. Malengo ya kwaya na mipango hii yote inategemea fedha. Lakini fedha itapatikana wapi? Kwanza kabisa, msingi wa kwanza, kwaya hii ina wafadhili ambao tunawategemea kwa hali na mali, lakini pia tuna mipango madhubuti. Kwanza kuwa na miradi ya kwaya ambao kwa sababu mwaka ndio umeanza, tulikuwa na hizo plani za kufungua miradi mbalimbali ambayo itasimamiwa na kwaya. Lakini acha tu hilo, pia kuwa na mfuko wa kwaya. Ilikuwa
Kwa sasa hivi hamna mfuko wowote yani kwenye kwaya?
tukisema haupo tunakosea, maana kuna vitu vinafanikiwa kwa sababu ya huo mfuko. Sema haujajaa. Kwa hiyo tuna lengo ya kuujaza kuwa mkubwa.
Kwamba mnatarajia kufanya miradi kama mitatu minne hivi. Unaweza ukatueleza tu hata miwili kwa faida ya mtazamaji tujue. Huenda kuna mtu anaweza akawadhamini. Huenda ndani ya mradi huo yeye ni top.
Asante ndugu mtangazaji. Tulikuwa na wazo Lakini nafikiri bado hajakamilika. Tukipata mawazo ya watu tufungue nini, itakaa vizuri. Sisi lengo letu ni kupata mradi ambao sisi kama kwaya tutakuwa tunajumuika pamoja ili kusudi ule mradi uendelee.
Sasa simtueleza hata kamoja basi, kamoja, au mashine ya kusaga na kukoboa. Vyote hivyo ni miradi. Eh? Au kina mama eti Mama Ojwang. Eh? Asante sana. Kwa hiyo mwenyekiti, tueleze sasa na mnachokikusudia kwa sisi kukifanya ama kukifanya mbeleni katika kwaya tukiachana na hiyo miradi ni nini?
Kwanza ratiba yetu ya mwaka huu tuna malengo ya kuwa na choir day
Alright.
ambayo Mungu akitusaidia robo ya pili pamoja na ya nne ambayo itakuwa kubwa sana. Tutaalika na wapendwa wenzetu kwa ajili ya kujifunza, lakini pia kwa ajili ya kuelekezana mambo ya Mungu kwa upana zaidi.
Hiyo choir day itakuwa ni ya siku moja ama siku tatu ama wiki nzima?
Kama inavyofahamika, choir day huwa inakuwa ni siku moja lakini ya nguvu.
Ya nguvu.
Watu wanakula hapa, watu wanaonyesha vipaji vyao, na sisi kwaya tunaelekea huko.
Wow.
Kwa hiyo tuombe Mungu kama akitubariki tutafanya hivyo.
Malengo ni kama kwaya ngapi?
Lengo letu tuliplani kuwa na kwaya angalau 5.
5 ukiacha za mtaani.
Za mtaani ni za muhimu sana. Kwa hiyo lengo
Si kama 5 sasa hizo.
tulete za mtaani 3 na za nje 2
Aha. 2 Hapa hapa Mwanza.
hapa Mwanza.
Sasa mtakuja mtuambie ni lini sasa hiyo. Natamani kuwepo. Na wewe mtazamaji uwepo. Okay. Na nini kingine ambacho mnatarajia kufanya tofauti na choir day?
Ya kingine ambacho tunaamini kwamba kitafanya kwaya yetu iendelee kumtumikia Mungu ni uinjilisti.
Uinjilisti.
Mungu akitusaidia ndani ya mwaka huu, tuna malengo pia nasi ya kufanya uinjilisti. Aidha tunaweza tukasimamia hata mahubiri ya hadhara au tukahusika kuongoa roho kama wainjilisti wa lei ama kama wainjilisti wa vitabu kwenda nyumba kwa nyumba.
Hapo hapo kwa nyumba kwa nyumba. Capri Point ni mji ambao kwa Mwanza hapa tunaweza kusema Oysterbay. Nyumba kwa nyumba mnaingiaje kwanza? Hapa geti, ukifika hapa geti, hapa geti. Na wewe pia ni mwinjilisti pia.
Naam. Ndugu mtangazaji, swala la kwenda nyumba kwa nyumba lina malengo mengi. Tukisema nyumba kwa nyumba, tulifundisha kwamba vitabu ni zaidi ya mtu. Kwa hiyo lengo letu la kwenda nyumba kwa nyumba tutatumia pia vitabu. Kwa maana manyumba sawa yana mageti, lakini mtu ukimpelekea zawadi iliyotengenezwa vizuri hawezi kuikataa. Kwa hiyo lengo letu ni kwamba uinjilisti wa nyumba kwa nyumba tutahusisha pia vitabu.
Okay. Asante sana. Kabla sijamaliza na wewe, naomba niongee na mwalimu wa kwaya. Au ndio wewe tena?
Walimu tupo wengi na watunzi tupo wengi, lakini lazima awepo mkuu ambaye wa kusaidiana na hao walimu.
Ndio. Okay. Mkuu. Naomba niongee naye mkuu sasa. Mkuu, mwalimu wa kwaya.
Mkuu ni mimi.
Okay, mwalimu wa kwaya mpeni amina. Tumetoka kwenye wenyekiti. Twende kama mwalimu. Pengine sasa tukiangalia jiji la Mwanza linapanuka kwa biashara na watu wengine wanafanya biashara zao, wengine waajiriwa, asilimia kubwa hapa naona wengine ni wajasiriamali. Pengine sasa unapata muda gani wa kukutana nao kufanya mazoezi?
Katika changamoto ambazo kama walimu tunazipata ni huo muda wa mazoezi. Lakini tunashukuru Mungu, unajua kwa ikifanya vizuri hata hao wanaochelewa wanatamani wawahi, kwa sababu kama leo watakuja watakutana wimbo mpya, na kesho wimbo mpya. Kwa hiyo itamlazimu ajitahidi kuwahi, japokuwa hilo swala la kuwahi au kuja mazoezi ni changamoto kwa kweli, kutegemeana na maisha yetu halisi ya hapa mjini.
Ndio.
Lakini hivyo Mungu anatusaidia, tunapata muda japokuwa hatujawahi kukutana pamoja kwenye zoezi moja.
Kwa mfano kwenye zoezi mna kwa siku labda aidha Jumapili, unahisi kwa wengi kabisa wanaweza kuwa ni wangapi?
Kwanza kabisa kwaya yetu ina waimbaji 24.
24.
Katika hao hawawezi kuja wote. Wakijitahidi sana waimbaji 17, 12.
Watano. 12. Na kuna wengine kabisa hawajagi mpaka matukio.
Kuna wengine ni kwa kweli kuna wengine hawafiki kabisa.
Lakini ikikaribia makambi, zoezi la makambi, wiki ya makambi, hiyo basi baki kapuni. Okay. Mwalimu wa kwaya, kwa sasa nimesikia mna Santuri Sikivu audio, album ya kwanza kama sikosei.
Audio tuna album 3 mpaka sasa.
Kumbe hizo tayari.
Tayari.
Kwa mnasubiri video tu.
Tunasubiri video kwa baraka ya Mungu, kama washiriki wakitusaidia. Tuna lengo la hizo album 3.
Hebu nitajie wimbo mmoja kwa mtazamaji naye awasikie, maana tumeongea sana, wasikie kwa wimbo mmoja kwanza afu tunakuja kuendelea kuimba. Wimbo gani?
Wimbo ambao ningependa kusikia kwenye album ya pili ni Watu wa Dunia.
Watu wa Dunia. Okay, mtazamaji, twende tukatazame huo wimbo wa Watu wa Dunia. Lakini umerekodiwa hapa hapa tu. Tutazame, baadaye tutarejea tuendelee na kipindi hiki cha uimbaji na karama kutoka makanisani. Hii ni Star Religion.
Watu wa dunia hii sasa wamemsahau Mungu, anasikitishwa na tunayoyatenda. Watu wa dunia hii sasa wamemsahau Mungu, anasikitishwa na tunayoyatenda. Sikieni sauti ya Bwana, mrejee zizini. Simameni imara kwa Bwana, hata pepo zivume, na Yesu atatushika mikononi salama. Na Yesu atatushika mikononi salama.
Naam, umetoka kutazama huo wimbo na imani umebarikiwa sana. Bado tunaendelea na mwalimu wa kwaya hii ya Waadventista wa Sabato Capri Point kutoka hapa jijini Mwanza, mtaa wa Kirumba au mtaa wa Capri Point?
Yeah. Ni mtaa wa Kirumba, lakini hivi karibuni mtaa Capri Point.
Itakuwa ni mtaa wa Capri Point. Mtaa wa Kirumba chini ya mchungaji Yusufu Lutonja.
Yusufu Lutonja.
Yes, ni babangu yule. Okay, mwalimu, sasa tuendelee. Matarajio yako katika kwaya hii, unatarajia kufanya nini hasa katika tasnia ya uimbaji?
Kwanza kabisa ni kuimba vizuri.
Mfano, kuimba vizuri tunaimbaje? Na kuimba vibaya tunaimbaje?
Safi kabisa. Kuimba vizuri ni kuimba mziki ambao umeandikwa, mziki ambao unafuata mtiririko. Kwa hiyo tamanio letu au tamanio kama walimu ni kuzipangilia sauti hizi kwenye mtiririko ulio mzuri, ili hata huko mbali wakisikia kwaya Capri Point inaweza ikavuka mipaka na hatimaye mbinguni.
Na kuimba vibaya?
Kuimba vibaya ni mziki ambao kimsingi ikijitokeza tunatembea, mziki umekaa na uleta bila kupitia kwenye process ile nzuri ya mpangilio wa sauti.
Hiyo inakuja.
Huo ndio mziki ambao naona kama sio mzuri.
Okay, sasa katika uimbaji huwa kuna changamoto ya waimbaji wengine kutokukariri na beti ama chorus nayo takriban hata mwezi ndivyo wimbo anaukariri, na wiki hii mnatarajia kwenda kuimba kanisani. Pengine umekutana nazo hizo changamoto?
Hizo ni nyingi sana kwa kila kwaya, lakini kwetu sisi hapa tumejaribu angalau kila sauti kuwa na mwalimu wake ambao sasa baada ya zoezi wanakuwa na zoezi dogo, aidha kukalili maneno au kuelekezana pale ambapo hajaelewa. Hiyo tumeamini kwamba tukifanya hivyo itasaidia kwa kwaya yetu angalau kupunguza changamoto kama hiyo.
Inasemekana pasipo kuwepo wewe mwalimu mkuu wa kwaya, kwaya hii haiwezi kuendelea.
Sio kweli, japokuwa ni kasumba ya waimbaji wengi kwamba asipokuwepo mwalimu ambaye anawaongoza wao inakuwa changamoto kujisimamia. Lakini kwetu sisi hapa tumeamua sasa au tulikusudia ili kusiwepo hata mwalimu akiwa hayupo, mtu mwingine asione kama kuna kitu kigeni.
Okay.
Tumetengeneza hao walimu ambao nao ni walimu kabisa, wanaweza kusimamia zoezi, wakasimamia kwaya katika misafara yake yote.
Pengine ukiwa unaanza kufundisha huwa unaanza na kitu gani? Ukiachilia ombi na neno. Maki hayo hayapo.
Sawa kabisa. Kabla ya kuanza chochote, ni kama ulivyosema, tunakuwa na somo, ombi. Tunapitia sauti zetu au kufungua makoo. Tunaanza mazoezi ya sauti hapo.
Hapo sasa. Hapo sasa mnafunguaje makoo? Maana mimi najua nikitoka nyumbani nafungua kinywa, nimeshafungua koo tayari.
Naam.
Unafunguaje?
Hii kitaalam ni mazoezi ya awali. Kuna mazoezi ya pumzi, lakini pia kuna mazoezi ya key.
Key. Key.
Key, Funguo.
Yaani ufunguo. Mazoezi ya ufunguo. Mazoezi?
Mazoezi ya kufungua sauti.
Mnaweza mkanipa mfano kidogo? Maana kufungua key. Hebu tupe kidogo hapo mwalimu. Kwa wote hapa. Kidogo tu.
Key kama tunavyojua key ziko 12.
12.
12.
Ndio.
Kwa hiyo ili kusudi tuweze kufika ya 12 lazima tuanze do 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 na kadhalika.
Hizo ni 12, mbona kama zimenani tatu tu?
Hapana, nimetoa mfano.
Kumbe ndo zile do re mi fa sol la ti do do ti la so do.
Do ti la so fa mi le do.
Hizo ndo key.
Hayo ni hizo ndio key.
Sasa nikawa najiuliza ufunguo upi?
Okay, asante sana. Pengine naomba niongee na mkuu wa nidhamu. Mkuu wa nidhamu? Mkuu wa nidhamu wa kwaya. Oh, dada kumbe sio. Mama. Mama o nani? Make hapa ni o, mama o. Mama o?
Mama Ogwai,
Aise, ile kanisa mbona imejaliwa na o na o tu. Mama Ogwai. Shikamoo mama.
nakusikia. Marahaba, ujambo?
Sijambo.
Karibu sana.
Asante mama. Mama mkuu wa nidhamu. Mtu akichelewa kufika kwenye zoezi, adhabu yake ni nini?
Asante mtangazaji. Tumejiwekea adhabu kwamba mtu akichelewa bila ruhusa yoyote kwa ajili ya kutunisha mfuko wetu, na inatusaidia kwa mambo mengine.
Okay. Okay, sawa sawa.
Kwa hiyo anapochelewa kufika zoezi bila ruhusa na hakuja kabisa, tunahitaji atupe shilingi 1000. Yule ambaye anachelewa kwa muda bila taarifa yoyote anatupa shilingi 500. Na katika adhabu hizi, kama atakuwa hana hiyo pesa, kuna mazingira hapa ya kanisani huwa tunawapa kila aliyechelewa, tunampa nafasi yake na kazi yake, kama ni kufagia, kama ni kulima, kama ni kudeki chooni, ndio inakuwa adhabu yake.
Sijasikia kuzunguka kanisa.
Kuzunguka kanisa ni kazi ya mwalimu.
Na mtazamaji, tunaomba radhi kwa kukatika kwa matangazo, lakini tumerejea tena na bado tuko na waimbaji hao wa kanisa la Waadventista wa Sabato hapa Capri Point. Nitatamani kuongea na baadhi ya waimbaji nao watujuze tu kwamba wao wanauelewa gani katika kwaya hii. Nitaanza na mama hapa. Unaitwa nani?
Eunice Charles.
Pengine tueleze sasa wewe kama Eunice Charles, umekutana na changamoto zipi katika kwaya hii?
Changamoto kawaida, kuchelewa kwa muda ndio changamoto kubwa. Maana unaweza mkaja wachache mkafundishwa leo, kesho wanakuja wengine, ndio changamoto kubwa ambayo tunaiona kwenye kwaya yetu.
Wewe unaimba sauti ya ngapi?
Sauti ya kwanza. Sauti ya kwanza.
Sauti ya kwanza. Hebu tuimbie wimbo gani wa pili ambao mnatamani kutuimbia? Mwalimu. Wimbo wa pili mnatamani kutuimbia ni Nimeiona Njia. Hebu imba pale chorus.
Niambie ni nani ni Mwokozi wa wote. Amen.
Twende tukatazame huo wimbo mtazamaji, na mara baada ya hapo tutarejea tena. Karibu sana.
Nimeiona njia imesongwa na watu na wakishangilia sana. Nikamuona mtu mwenye upendo nami amebeba msalaba wangu. Nimeiona njia
Ona kwa mbali wakimsulubisha Bwana, maumivu makali na dhihaka za watu, amebeba msalaba wangu. Nilipanda mlima nikaona kwa mbali wakimsulubisha Bwana, maumivu makali na dhihaka za watu, amebeba msalaba wangu.
Niambie ni nani? Ni Mwokozi wa wote, amebeba msalaba tupate wokovu. Niambie habari zake. Niambie ni nani? Ni Mwokozi wa wote, amebeba msalaba tupate wokovu. Niambie habari zake. Niambie ni nani? Ni Mwokozi wa wote, amebeba msalaba tupate wokovu. Niambie habari zake.
Naam, na imani ubarikiwa na huo wimbo. Sasa natamani kuongea na mwimbaji mdogo kuliko wote ni nani hapa? Mwimbaji mdogo kuliko wote. Unaitwa nani?
Shukrani Juma.
Shukrani Unaimba kwaya kubwa.
Juma. Ndio.
Kwa nini huimbi kwaya ya tena? Master Guide yuko hapa. Master Guide mama, njoo. Katika vyama nisiongee mimi. Master Guide njoo. Hapa hapa tunamalizana hapa hapa. Tulimalize hili. Huku ukiwa unakuja kabisa mama, katika makanisa ya Kiadventista huwa kuna kwaya ya vijana na kwaya huku nakuja, yani huku nakuja na kuna makwaya ndani ya chama. Pengine tu tueleze kwa ufupi tu hapa mtazamaji na akuone. Sogea tu hapa mamangu. Mtazamaji tu akuone. Unaitwa nani kwanza?
Naitwa Febronia Eric.
Kuna vyama vingapi ndani ya kanisa?
Vipo vitatu. Vinne.
Cha kwanza.
Ipo Adventure, PFC, Ambassador na AY.
Huyu anapaswa kuimba kwa nini?
Huyu yuko Ambassador.
Ambassador. Ndani ya kanisa hili haipo kwaya ya Ambassador?
Kwa sababu ndo mwaka unaanza, kuna maandalizi pia kwa vijana.
Basi imani yako imekuponya. Asante sana mama. Imani yako imekuponya. Kwa hiyo ikija hiyo nani utaimba?
Ndio.
Okay, asante sana. Pengine wewe kama mwanafunzi kama sikosei, si ndio? Mwanafunzi unapangaje, unatengaje muda wa masomo na zoezi?
Pale tunapotolewa, tunatolewa saa 8:30. Mazoezi waga ni saa 10. Tunapotolewa nafanya haraka ili nije kwenye kwaya kuimba.
Sare unajitegemea kununua?
Hapana, baadhi ya watu wananisaidia.
Bwana akubariki sana. Mwimbaji wa kiume mdogo, njoo tu hapa kaka tumalize. Kwanza hongera kuwepo katika siku ya leo. Unaitwa nani?
Naitwa Petro Mwita Mwita, kijana wa Yesu.
Mwita Mwita.
Ndio.
Wewe mtoto. I say humu ni Wajaluo na Wakuria. Au na Wasukuma. Kwa humu ni changanyikeni. Na Wajita. Hongereni sana nani. Pengine tueleze sasa kaka, wewe katika uimbaji unakutana na changamoto zipi? Mfano mwalimu anafundisha wimbo hujauelewa kabisa, mnafanya fanyaje ili huo wimbo asiufundishe tena kabisa?
Hatuwezi kuzuia wimbo kufundishwa kwa sababu nasema tunataka kujifunza. Kikubwa tu ni kutafuta, tunafanya juhudi, ijapokuwa unakuta bado tuna changamoto ya kutokuelewa wimbo na kutokuimba, maana sisi ndio wageni tumeanza. Lakini tunafanya juhudi na Mungu anatusaidia, tunazidi kuona kadri siku zinavyoenda maisha yetu yanabadilika ya uimbaji na tunazidi kupenda uimbaji, maana Mungu anatuinua pia kwa kujitolea katika hiyo kazi.
Wewe unaimba sauti ya ngapi?
Mimi najifunza sauti ya tatu.
Na ya nne?
Yaani kifua changu bado.
Mwalimu, mfundishe na sauti ya nne. Si unawezea?
Huenda nitajaribu, lakini sijaiweka maanani kama kweli nitaweza kujifunza na nitaweza kuielewa. Ndio.
Neno moja kwa vijana ambao watamani kuimba katika kwaya za kanisa.
Kikubwa tu kuambia vijana wengine.
Waambie hao hapo.
Kikubwa tu kuweza kuambia vijana.
Huyu hapo kwenye kamera.
Napenda kumwambia kijana ambaye yuko katika kamera, maana si wenyewe ni vijana wadogo ndio tunakuwa. Basi katika uimbaji kuna furaha sana, maana tunajiweka karibu na Mungu, na pia maisha tunapokuwa hata mtaani huko tunajikuta muda mwingi tunapenda kuimba na kuweza kupunguza mawazo mengi ambayo yanaweza kutuingiza katika anasa ya dunia, na Mungu anazidi kusaidia. Kwa hiyo kikubwa tu tunawakaribisha waje waimbe na Mungu atawabariki, wasiweze kuogopa. Hata sisi tulikuwa hatujui, lakini tulivyokuja Mungu ameweza kuwa.
Kasomee uchungaji.
Amina.
Wimbo wa mwisho kwa siku ya leo ni wimbo gani labda?
Wimbo wa mwisho ambao tungependa uwe wa mwisho, sisi tunapenda kuita Nyoka Nyoka.
Nini?
Nyoka Nyoka.
Yaani msemo wa watu wengine, yaani mimi wanaonaga manyoka nyoka tu.
Maana ni wimbo unaohusu safari ya wana wa Israeli. Kwa hiyo ndio maana tumeomba tunauita Nyoka Nyoka.
Okay. Pengine sasa leo mtazamaji kwa mara ya kwanza amekuona na bado hamjatoa santuri muonekano na mnatamani muonekane. Pengine sasa hebu tueleze kwa mawasiliano, labda akitaka kuwahitaji mialiko na nini wawapateje?
Kwanza kabisa process za kanisa letu zinaeleweka. Kama kuna mialiko yoyote na tunaihitaji, watumie tu anwani ya kanisa. Lakini pia kuna mawasiliano ya viongozi wa kwaya ambao nafikiri yatapita chini ya luninga hapo.
Taja tu hapa hapa. Hata namba ya mwalimu.
Namba ya mwalimu ni 0756 57 25 17.
Asante sana. Na unatamani mtazamaji ama mfadhili labda kitu gani akufanyie kwako?
Kwanza kabisa ombi letu kama mtazamaji anayetutazama na fadhili na hata walioko ndani ya kanisa, hitaji letu ni kuyafikia yale malengo ya wokovu. Kwanza watufadhili tufanikishe uinjilisti wote tunaotaka, kwa maana ya kutengeneza mahubiri, lakini pia kwa ajili ya audio hizi ambazo zote tumezisema, lakini pia na hii santuli muonekano ambayo tunaihitaji. Yote inahitaji gharama na fedha ambayo ni wewe unayetutazama na uliye na nia njema na kanisa la Adventista Sabato na kanisa la Capri Point kutusaidia. Labda tu kwa mgeni ambaye hajawahi kufika Capri Point, aelewe sasa kuanzia leo kuna kanisa na kuna kwaya kubwa kama mnavyoona.
Namna ya kufika, maana tukikutana tu mijumba hivi nini tunafikaje?
Safi kabisa. Kwa wale ambao wanatokea labda jiji la Dar es Salaam, njia hiyo wanaweza kaja moja kwa moja mpaka roundabout ya Samaki. Lakini pia watanyosha njia inayoelekea maeneo ya Lelwe Station, watakuja moja na ramani ya mitambo ya idara maji. Wakifika hapo wamefika ndani ya kanisa letu. Lakini pia kwa wale ambao wanatokea either airport, wanashuka na ndege na wengine huko, moja kwa moja nao wanaweza kafika roundabout ya Mwanza Hotel. Kwa hiyo moja kwa moja nao watanyosha njia kuelekea mtambo wa idara maji, ambapo ukifika tu hapo kwenye mtambo wa idara maji tayari umefika kwenye kanisa la Adventista Sabato Capri Point.
Naam, asante sana mtazamaji. Natamani kuongea na mshiriki mmoja huku. Sijui ni nani aje hapa atoe shukrani zake. Mshiriki mmoja. Mama, njoo, umechaguliwa mama.
Haya, mzee karibu. Na mama tu njoo. Njoo tu. Naam, shukrani kwa washiriki nao wanakuja kutoa shukrani zao. Karibu sana mzee wangu.
Ninatoa shukrani za dhati kabisa kwa ajili ya ujio wenu na kwa ajili ya kazi hii njema. Tumepata mbaraka wa pekee, hata kwaya yetu inaonekana ilivyopendeza kwa kweli.
Jipe amina jamani.
Na hata hivyo tunasema kwamba tunaomba Mungu aibariki ipate kusonga mbele zaidi. Hili ni kanisa la kati hapa mjini Mwanza.
Kweli ni la kati.
Ni kati.
Zamani ilikuwa ni Mabatini.
Ilikuwa Mabatini.
Kwa sasa hivi
Hii ni Central Church in town. Kwa maana hiyo iko vizuri kabisa. Kwa hiyo tunaendelea kuomba ushirikiano wenu, na pamoja na hivyo tunahitaji hata msaada wa kijamii unapowezekana, ili tuipige jeki kwa yetu na kanisa kwa ujumla, ili tuende kusonga mbele zaidi.
Asante sana mzee wangu. Bwana akubariki sana. Na mtazamaji, na hivyo ndivyo tunavyofika tamati mwa kipindi hiki cha uimbaji na karama kutoka makanisani. Shukrani sana wewe ambaye umekuwa miongoni mwa mibaraka kwa siku hii ya leo. Niliyekuwa nakuongozea matangazo haya naitwa Yohana Benjamin, bila kusahau nyuma ya kamera Bwana Masanja. Asante sana kuwa miongoni mwa mibaraka kwa siku hii ya leo. Hadi wakati mwingine, sina la ziada, lakini pia waimbaji hapa watakuacha na wimbo mmoja unaosema nyoka nyoka. Si ndio? Nyoka nyoka. Na baada ya hapa, kabla sijaondoka, watajitambulisha kila mtu jina lake na wadhifa wake huenda, afu baadaye tunakuja kusema bye bye mwa kipindi hiki. Hadi wakati mwingine katika kipindi kingine, kuwa na siku njema.
Vicky Busa, sauti ya kwanza.
Salome Joel, sauti ya kwanza.
Shukrani Juma, sauti ya kwanza.
Kwa majina anaitwa Neema Hosea, sauti ya kwanza.
Monica Joel, sauti ya pili, pia ni nizamu.
Eunice Charles, sauti ya kwanza.
Jacqueline Jacobo, sauti ya kwanza.
Jennifer Zebedayo, sauti ya kwanza.
Rehema Isaya, kiongozi wa mavazi. Rehema Isaya, kiongozi wa mavazi, naimba sauti ya pili.
Kwa majina naitwa Neema John, ni katibu msaidizi katika kwaya hii, naimba sauti ya kwanza.
Kama ilivyo ada, mimi ni Emmanuel Zebedayo, ndiye mwenyekiti wa kwaya kwa mwaka huu.
Kwa jina naitwa Jessica Vitalis, naimba sauti ya kwanza.
Kwa majina yangu naitwa Christopher Charles, naimba sauti ya nne.
Kwa majina naitwa Elia Joseph, naimba sauti ya tatu.
Kwa majina naitwa Petro Mwita, sauti ya tatu.
Tunasumbuka sana maishani mwetu tunapojaribu kutumia nguvu zetu kujitafutia wokovu wetu, angali bado tuko dhambini. Ni nani kati yetu aweza jiokoa? Tunasumbuka sana maishani mwetu tunapojaribu kutumia nguvu zetu kujitafutia wokovu wetu, angali bado tuko dhambini. Ni nani kati yetu aweza jiokoa? Kama Musa alivyomwinua nyoka washa kule jangwani, mtazame Yesu msalabani, wokovu wako umekaribia. Shikilia imani yako ndugu, usiyumbishwe na ya dunia. Kaza mwendo usirudishwe nyuma, mtazame Yesu uokolewe.
Nyoka washa kule jangwani, mtazame Yesu msalabani, wokovu wako umekaribia. Shikilia imani yako ndugu, usiyumbishwe na ya dunia. Kaza mwendo usirudishwe nyuma, mtazame Yesu uokolewe. Yesu Mwokozi ametangulia mbele, vita hivi ni lazima sisi tuvishinde. Hatupaswi hata kurudi nyuma, kaza mwendo tufikie ushindi. Taji zetu ziko mbinguni za tungojea. Yesu Mwokozi ametangulia mbele, vita hivi ni lazima sisi tuvishinde. Hatupaswi hata kurudi nyuma, kaza mwendo tufikie ushindi. Taji zetu ziko mbinguni za tungojea. Kama Musa alivyomwinua nyoka washa kule jangwani, mtazame Yesu msalabani, wokovu wako umekaribia. Shikilia imani yako ndugu, usiyumbishwe na ya dunia. Kaza mwendo usirudishwe nyuma, mtazame Yesu uokolewe. Kama Musa alivyomwinua nyoka washa kule jangwani, mtazame Yesu msalabani, wokovu wako umekaribia. Shikilia imani yako ndugu, usiyumbishwe na ya dunia. Kaza mwendo usirudishwe nyuma, mtazame Yesu uokolewe. Kama Musa alivyomwinua nyoka washa kule jangwani, mtazame Yesu msalabani, wokovu wako umekaribia. Shikilia imani yako ndugu, usiyumbishwe na ya dunia. Kaza mwendo usirudishwe nyuma, mtazame Yesu uokolewe. Kama Musa alivyomwinua nyoka washa kule jangwani, mtazame Yesu msalabani, wokovu wako umekaribia. Shikilia